Katika studio zetu hapa nimemwalika meneja wa takwimu za kilimo Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Titus Mwishomba, ambako kikubwa tunachotaka kuzungumza hapa ni muhimu wa sensa ya kilimo na mifugo ya mwaka 2019 2020. Tuone sasa na katika masuala ya sensa yakoje. Bwana Titus, karibu sana katika studio zetu nasi tuzungumze tukiwa tupo kwenye nane nane sasa hivi.
Asante sana. Sawa sawa.
Tuone sasa naye kwa upande wa sensa haya mambo yakoje. Sasa tunapokuwa tunaizungumzia sensa kwa kifupi, labda uweze kumfahamisha mtazamaji aweze kuelewa sensa ya kilimo mifugo inakuwa inamaanisha nini hasa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa niaba ya management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuishukuru serikali yetu ya awamu ya tano ya chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuchukua maamuzi makubwa ya kufanya sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hii sensa ni muhimu sana kwa sababu huwa inafanyika kila baada ya miaka 10. Lakini uamuzi wa serikali kuchukua kufanya sensa kwa wakati huu inaonyesha jinsi gani serikali yetu inatambua umuhimu wa takwimu katika kutunga sera zake, katika kupanga mipango yake na pia katika kufanya tathmini ya mipango mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Sasa hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili ni kwamba tunapozungumzia sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi, hii ni tofauti kidogo na sensa ya watu na makazi. Kwa sababu sensa ya watu na makazi yenyewe hukusanya taarifa kidogo kuhusiana na sekta ya kilimo. Lakini sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi yenyewe sasa inakusanya taarifa za sekta hiyo kwa kina zaidi. Sasa hiyo ni tofauti kati ya hizo sensa mbili. Lakini sensa hii ni zoezi sasa muhimu la kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusu kilimo, zinazohusu mifugo na ufugaji wa samaki hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ni sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na uvuvi.
Ndio.
Sawa Dakta, shukrani sana. Na hebu sasa tufafanulie kidogo kuhusu mwaka wa kilimo ni upi hasa tunapozungumzia mwaka wa kilimo sasa mnapokuwa mnakusanya nyie taarifa zenu.
Sawa sawa ndugu mtangazaji. Kwa upande wa takwimu tunazokusanya, mwaka wetu wa kilimo huwa unaanza tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 30 Septemba mwaka unaofuata. Sasa kwa sensa hii tunayoizungumzia sasa hivi, mwaka wetu wa kilimo ni umeanza tarehe 1 Oktoba mwaka 2019 mpaka tarehe 30 Septemba mwaka 2020. Kwa hiyo zoezi hili la sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi tutafanya katika ndani ya mwaka wetu huu wa kilimo ambao nimekwisha ueleza hapo awali. Ndio.
Nini hasa mnacholenga sasa katika ukusanyaji wa taarifa hizi ili kuweza kupata takwimu zilizo sahihi katika sensa hii?
Ya, tunalenga hasa kupata taarifa za wakulima wadogo ambao wao tutaanza kuwahoji wale wakuu wa kaya, lakini pia tunahitaji pia kupata taarifa za wakulima wakubwa ambao wao ni wakulima ambao wana mashamba makubwa, lakini kwa kufata ile tafsiri ambayo ipo ndani ya sensa hii.
Naam.
Lakini vile vile tutaangalia pia taarifa katika level ya jamii au katika level ya kijiji, shehia na kadhalika, kuhusiana na miundo mbinu inayosaidia utekelezaji wa kilimo, utekelezaji wa mifugo na ufugaji wa samaki kwa ujumla. Kwa hizo hizi taarifa ndizo ambazo tunatakiwa tuzikusanye kutoka katika level hizo zote. Na hizi ndizo ambazo baadaye zitaweza kuisaidia serikali katika mambo mbalimbali, hasa katika utungaji wa sera. Lakini licha ya utungaji wa sera, lakini pia katika mipango mbalimbali. Tunajua kabisa kwamba katika upangaji wa mipango tunahitaji takwimu. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tutaweza kuzitafuta na kuweza kuzipata kutoka katika wananchi kwa ujumla.
Na sensa hii inakuwa ni nchi nzima au mnakuwa kuna malengo ambayo kuna maeneo ambayo mnakuwa mnayafikia au inakuwaje? Inakuwa ni kwa awamu?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa Kiingereza tunasema ni National Sample Census of Agriculture.
Naam.
Mtu mwingine ataweza kujiuliza kwa nini tunasema sample alafu wakati mwingine tunasema census.
So
Ni kwa sababu gani? Wakulima kwenye ngazi ya wakulima tutachukua sampuli ya wakulima katika nchi nzima. Ninaposema nchi nzima ni Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo wale wakulima tutachukua sampuli, lakini tutakapofika kwenye mashamba makubwa, kutokana na tafsiri ya mashamba makubwa ambayo tutaitumia katika sensa hii, Tutayahoji mashamba yote ambayo tunasema complete enumeration. Sasa hicho ndicho kinachosema sample, maana yake ni ile sampuli ya wakulima wadogo, lakini inapokuja kwenye wale wakulima wakubwa basi tutaweza kuwahoji wote.
Naam.
Kwa hiyo hiyo tutaweza kufanya Tanzania bara, lakini vile vile kule visiwani.
Okay, na sensa hii Mwisomba, kwa mara ya mwisho imefanyika lini?
Ilifanyika mwaka 2007 2008.
Ndio.
Ehe, lakini ndio maana nikasema mwanzo kwamba hii sensa huwa inafanyika kila baada ya miaka 10. Lakini na yenyewe inategemea pia na utayari wa serikali na utayari wa wale wadau wa maendeleo katika kuchangia resources mbalimbali. Na ndio maana katika utangulizi nikasema kwamba tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 kwa uthubutu wa kufanya zoezi hili la sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi, kwa sababu imetenga fedha kusudi hizi takwimu ziweze kukusanywa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kwa ajili ya gharama, ndio maana tunasema kwamba hii sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tangu mwaka 2007, 2008 ndio tulifanya hiyo sensa. Sasa ni takwimu ambazo zimepita sana. Sasa tunahitaji takwimu za wakati uliopo kusudi sasa tuweze kuisaidia serikali yetu iweze kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano kwenye kutunga sera, hizi sera zinahitaji takwimu sahihi, na sio takwimu sahihi tu, takwimu rasmi zilizotoka katika chombo kinachoaminika na ndani ya serikali. Ndio maana sasa serikali imeamua kutenga resources kwa ajili ya hiyo kazi.
Naam, na sasa umezungumza mengi, asante sana. Lakini sasa hebu tuingie kwa wananchi wenyewe. Ni kwa kiasi gani wananchi wanakuwa wanauelewa na ukusanyaji wa taarifa hizi za mifugo, uvuvi na kilimo? Ni kwa kiasi gani wananchi wenyewe wanakuwa wanauelewa mpana ili kujua yapi ambayo yanaendelea katika sekta hizi?
Ya, kwa upande wa wananchi wa kawaida ndio maana tunasema kwamba sisi hatufanyi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu peke yetu. Tunafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya serikali, lakini pia na wadau wa maendeleo.
Naam.
Na ndio maana kwamba katika ngazi ya serikali kuna viongozi mbalimbali ambao wanashirikishwa hao katika kutoa hamasa, katika kuwaeleza wananchi umuhimu wa hizi takwimu.
So that. Ndio. Sawa sawa.
Na ndio maana kwamba tunashirikiana pia na wenzetu TAMISEMI katika kuhamasisha wananchi, lakini pia kuwashirikisha viongozi katika ngazi mbalimbali, ngazi za vijiji, vitongoji na shehia, kusudi kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanaelewa umuhimu wa zoezi ambalo serikali imeamua kulifanya. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba hawa wakulima wadogo, wakulima wakubwa na wafugaji wa samaki pia baadaye waweze kuona umuhimu wa zoezi hili kwa kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, serikali haiwezi kutambua changamoto zilizopo sehemu fulani kama hakutakuwa na takwimu sahihi. Ndiyo maana serikali inaingia katika zoezi hili kusudi kuweza kujua kwamba sehemu fulani kuna changamoto fulani, wataweza kuitatua vipi? Wataitatua tu kama kutakuwepo na takwimu sahihi na zile takwimu ambazo ni rasmi. Na ndio maana kwamba tunasema zoezi hili ni shirikishi.
Naam.
Shirikishi in the sense kwamba serikali itafanya pia na wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini pia na wananchi kwa ujumla, kwa kuwahimiza wananchi waweze kushirikiana na serikali na kuweza kutoa taarifa sahihi kusudi ziweze kufanyiwa mchakato mzima na hatimaye iweze kuleta manufaa katika maendeleo ndani ya nchi yetu.
Kwa kiasi gani sasa wananchi wanaiona tija hiyo ya takwimu?
Kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sehemu nyingi ambazo ukiangalia kwa mfano sensa ya mwaka 2007 2008, takwimu zile zilisaidia serikali katika kupanga mambo mbalimbali. Serikali iliweza pia kuangalia sehemu gani ambazo kuna changamoto mbalimbali kwa kupeleka malambo kwa ajili ya kunywesha mifugo, lakini vile vile kwa kuhakikisha kwamba usambazaji wa pembejeo unaenda sawia na mahitaji katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu bila takwimu unaweza kujikuta kwamba unapeleka mahitaji sehemu fulani ambayo mengine hayahitajiki. Kwa hiyo takwimu hizi zinasaidia serikali na wadau wa maendeleo kuona changamoto ziko sehemu gani na kuweza kusaidia.
Naam.
Yeah.
Na hebu sasa tugusie, kumekuwa na swala la wasiwasi kwa baadhi ya watu kwenye zoezi hili la sensa hii. Unajua huwa huenda labda huwa wanaamini kuna malengo yaliyojificha mnapokuwa mnakusanya taarifa, ikiwemo labda huenda wanahisi kuwatoza. Hebu tueleze juu ya hili likoje?
Mimi niseme tu kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi. Taarifa ambazo wao watazitoa ni taarifa ambazo zitatumika kwa madhumuni ya takwimu tu. Na kama nilivyosema awali, serikali inahitaji taarifa hizi kusudi ziweze kupanga. Sasa kama serikali haiwezi kujua idadi ya mifugo katika eneo fulani, haiwezi kuwasaidia hawa wananchi. Kwa hiyo lengo sio kutoza mifugo au kutoza aina yoyote ya kodi. Taarifa hizi zitakuwa ni siri kati ya wale wanaotoa na sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa ujumla wetu tunaokusanya, lakini taarifa hizi hazitatolewa kwa mtu mmoja mmoja, zitakuwa zinatolewa kwa ujumla wake. Lakini lengo sio katika ukusanyaji wa kodi na kadhalika, hapana. Lengo ni katika kuisaidia serikali yetu, hususan serikali ya awamu ya tano, katika kupanga mipango mbalimbali, katika kutunga sera mbalimbali. Sera zingine zimepitwa na wakati, lakini hizo sera haziwezi kuwa reviewed, haziwezi kuangaliwa upya kama hakutakuwa na takwimu. Kwa hiyo hizi sera zinatakiwa ziendane na takwimu sahihi, ndio maana tunaenda kule kuweza kuzikusanya. Hizi takwimu sahihi haziwezi kupatikana maofisini, lazima twende kule. Lakini kingine, wananchi wasio na wasiwasi, hatuwezi kwenda kule peke yetu, tunaenda pia kule na viongozi katika ngazi ya vijiji, shehia na kadhalika. Hawa viongozi ndio ambao tutakuwa tunazunguka nao na kuweza kupata hizo taarifa.
Kwa hiyo mnapokuwa mnakusanya hizo takwimu zinakuwa zinalingana na maeneo ambayo mnakuwa mmeyapita katika ukusanyaji wa taarifa.
Ni kweli hizo taarifa tutazitoa katika ngazi ya mikoa, katika ngazi pia za wilaya, kusudi kuhakikisha kwamba wale wanaotunga sera, wanaopanga mipango katika ngazi hizi waweze kutumia takwimu hizo.
Ndio.
Itakuwa ni upotevu wa resources mbalimbali kama tutakusanya hizo takwimu na hatimaye kuzifungia kwenye makabati. Lakini lengo ni kwamba takwimu hizi zikishakusanywa ziweze kutumiwa na serikali yetu, lakini pia ziweze kutumika na wadau wa maendeleo, kwamba wanapotaka kufanya mradi wowote wa maendeleo basi wasianze kufanya bila kutumia takwimu. Kwa hiyo takwimu hizi tuna imani kabisa zitaisaidia serikali yetu kwenda mbele katika upande wa maendeleo na kadhalika.
Sasa tutizame uhalisia wa sensa yenyewe, ni kina nani wanakuwa wanahusika sana humo au katika mahojiano yale mnapokusanya taarifa hizi?
Ndugu mtangazaji, labda nichukue nafasi hii pia kulielezea hilo vizuri kwamba zoezi hili la sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi litawahusisha zaidi wakuu wa kaya katika ngazi ya kaya.
Naam.
Ninapozungumzia hawa sasa wakulima wale wadogo, lakini pia tutawahusisha wale wamiliki wa mashamba makubwa kusudi tuweze kupata sasa taarifa katika ngazi ya mashamba makubwa.
Naam. Naam.
Lakini pia katika ngazi ya vijiji na vitongoji tutaweza pia kuweza kupata hizo taarifa kusudi tuweze kujua je, hali ya miundombinu na kadhalika.
Sawa sawa. Okay.
Hiyo tutaweza kupata taarifa kutoka ngazi ya jamii.
Shukrani sana. Sasa zoezi la sensa unasema linaanza leo. Naam. Tunamalizia
Sawa.
okay, sawa. Tunamalizia. Nini unataka kusema kwa kifupi sana?
Mimi kwa kifupi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuwahimiza wadau wote, nikimaanisha wananchi kwa ujumla, watendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali, tuweze kushirikiana na tuweze kufanya kazi yetu kwa pamoja na hatimaye kuhakikisha kwamba hii zoezi letu la sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi linafanyika kwa ufasaha na hatimaye serikali basi inapata hizi takwimu ambazo zitaweza kuisaidia serikali yetu ya awamu ya tano katika kumove forward na katika kuangalia ngazi mbalimbali ya maendeleo.
Naam. Naam, nikushukuru sana. Naam, alikuwa huyu ni meneja wa takwimu za kilimo Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Titus Mkoba. Nakushukuru sana kushiriki nasi.